Kwanza kabisa ni kutoa ahadi ya kitu ambacho huwezi kukifanya. Yaani kwa maana kwamba kuna kazi bwana hapa tunatakiwa tuedit, mfano hapa kwenye media. Ikifika saa 5 nitakutumia. Wewe hapo ndo unasema. Lakini ratiba yako kabisa ukiangalia hiyo saa 5 pengine unaweza usiwepo ofisini. Lakini kwa sababu atanionaje au natamani nionekane tu nitaweza kufanya, alafu baadaye haufanyi. Ukiwa na tabia hiyo mara kwa mara, watu wanaondoa uaminifu. Wakiondoa uaminifu, maana yake kuna tenda utakuwa upati, au kama tukisema tupunguze idadi ya watu, wewe ni wa kwanza kuondoka, kwa sababu mara kwa mara umekuwa ukiongea vitu au ukitoa ahadi hauwezi kupata. Tunasema inapunguza credibility, eh? Kuaminiwa inaondoa. Na hata kwa wabunge, mada yetu ya leo, kama mtu uliahidi 2020 mpaka 2025 hii haujafanya chochote, jiandae.
Hata kama haujafanya bahati mbaya, kwa sababu wabunge hawana pesa, lakini kuelezea na kukaa karibu na wananchi kwamba tumefikia hapa, tumefikia hapa, imetokea hivi hapa, COVID ilivyoingia moja mbili tatu ikachelewesha sana mambo moja mbili tatu.
Taarifa.
Kwa hiyo naomba tuvumilie. Unajua kuna njia kwamba umeshindwa kuwasilisha, lakini taarifa zimefika kwamba matarajio sasa hivi yamekaa hapa.
Unajua kuona mtu umemwagiza kitu, umemtuma afanye kitu, hajafanya na hajakwambia, anasubiri umuulize ndo akueleweshe.
Hamna mrejesho. Wewe si unakutuma dukani, waliniambia hamna. Wewe vipi?